Wachezaji waliopo sasa hivi ukaambiwa umdropishe mmoja wapo pale au wawili watatu, nani ambaye anaweza?
Kwa washambuliaji Sarpong, Niyonzima, Fiston Abdulrazak, it's obvious kwangu unaona kama wameshindwa kuhimili ile challenge ambayo Yanga inahitaji. You need wachezaji ambao wanakwenda kucheza kimataifa ambao wanaweza waka challenge. Kwangu mimi nimeona kama wame struggle. Unless wanaweza kapewa muda zaidi, ila wanahitaji replacement ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu we pale Yanga umuone Mugalu, Yanga umuone John Bocco, Yanga umuone Kagere, ni ngumu kucompete na timu ambayo ina hawa wachezaji watatu katika eneo la ushambuliaji.
Tuje kwenye mchezo wa Kigoma tarehe 25. Unadhani nafasi ya Yanga ipo vipi katika mchezo huu? Kwa sababu Simba tunaona ni Simba ametoka kujeruhiwa. Je, approachment ya Yanga inaonekana kwamba watapata ushindi katika mchezo wa tarehe 25?
Dabi ni dabi na dabi ni ngumu kuikisia kwa sababu mwisho siku ni mechi ambayo ina pressure kubwa zaidi kuliko hata kinachofanyika ndani ya uwanja. That's why hata wale wachezaji ambao wana vipaji kina Chama, unaona sometimes kwenye dabi mechi zinawakataa. Kwa hiyo ni ngumu kuikisia. Tutakachokihitaji ni dakika 90 za nane ambaye amechanga karata zake vyema. Ni kweli Simba amejeruhiwa, lakini Yanga kwao ni do or die. Hawana kombe, wanaenda kupigania hilo kombe. No way, kwa sababu Simba wao tayari wana ligi, naona. Kimahesabu hawajapata, lakini kiuhalisia naona kama ni mabingwa. Kwa hiyo ndo the only game kwa Yanga msimu huu. Kwa sababu kumfunga Simba si mafanikio. Kumfunga Simba si jambo la kushangaa. Wamekuwa wakifanya hivyo always. Wanahitaji kushangilia ubingwa. Na ukitaka kujua Yanga wanataka ubingwa, ile kombe la Mapinduzi namna walivyoshangilia utazama beba kombe la dunia. Sasa imagine FA wanaiachaje. So I think it's going to be tough game. Yanga wana kiburi, Simba wana jeuri. Itaenda kuwa mechi nzuri.
Nafasi ya Yanga kwa upande wa kimataifa msimu ujao unaiwekaje hapo?
Wajipange, wasajili washambuliaji wazuri. Bado ni ngumu kuweza kuwatabiri kwa sababu tumeiona Yanga ikicheza vizuri nyumbani. Kimataifa hatujawaona. Na kimataifa ni ngumu kuitabiri kwa sababu hujui unakwenda kukutana naye. Unaweza ukamtabiria kwa mfano Namungo. Namungo alikutana na mserereko kimataifa. Kwa hiyo inaweza kumtokea Yanga mserereko, au unaweza ukajikuta umeenda pap Esperance de Tunis huyu hapa.
Yaani Namungo mserereko kimataifa, lakini katika mechi za makundi patupu, hata pointi moja au ila goli.
Kuingia makundi ni mafanikio, makundi ni mafanikio makubwa. Yaani first time unacheza Confederation, timu ndogo, una misimu miwili kwenye ligi kuu, unaingia makundi. Kwao ni mafanikio makubwa, na mbaya zaidi waliingia kwenye kundi ambalo lilikuwa la timu bora sana. Ila kwangu niliona walifanikiwa, lakini pia njia waliopita haikuwa njia ya Golgotha. Kwa hiyo inawezekana pia ukapita njia ambayo sio ya Golgotha ukafanikiwa.
Shukrani.
Asante.
Asanteni sana.
Mbona tufoke?